Sana Mheshimiwa Peter Kenneth. Sasa tumefika wakati wa ya kualika, lakini baba anakuja sasa. Nataka kusema hivi, nyinyi watu wa Narok, nimeona hapa Mheshimiwa Sunkuli iko hapa. Unajua wakati nilikuwa kwa shule na nilikuwa natamani siasa, nilikuwa nasema nikiingia siasa nataka kuwa kama Sunkuli. Sasa hivi tuko na yeye hapa, tunapiga na yeye siasa. Sasa nataka kusema ya kwamba wakati hii nchi yetu imefika wakati ambaye lazima tuamue, tufanye uamuzi ambaye itapeleka nchi mbele ama itarudisha nchi nyuma. Uchaguzi hii inakuja mwezi wa 8, sio ya kubahatisha. Ni ile ambaye uko na hakika jambo gani ambayo unataka katika nchi yako. Wewe umeona vile watu wamejipanga, wakora wawili upande hii, baba na mama upande hii. Sasa uchaguzi ni kati ya grupu mbili, wakora wawili upande moja. Mpira inaanza upande hii, tuko na baba na mama. Sasa grupu gani iko safi? Tofauti ya hii grupu mbili hii ni kama usiku na mchana, huwezi hata kufananisha. Wewe angalia, watu wanapora mashamba kila pahali. Ukienda hapa Murumbi imechukuliwa, ukienda huko Laikipia ile ADC imeenda, ukienda Nairobi Lang'ata Primary imeenda, ukienda huko Taita Taveta ile Battle Criticals imeenda, ukienda Ololunga shamba ya mzungu imeenda, ukienda sijui huko Eldoret shamba iko na bahari kama Lake Victoria imeenda. Sasa jameni bana, huyu jamaa akipewa nafasi si atachukua Kenya yote, shamba yote itaenda. Sasa mimi nataka mjihadhari. Unajua fisi wakati anakula mnyama ya watu anafikiri hajulikani, watu wanamjua hii ni fi. Sasa wangapi wanataka kusema hapa ya kwamba uchaguzi hii ya tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa Jamhuri ya Kenya ni Raila. Raila. Mimi nataka, unajua hii uchaguzi sio ati Raila anataka kuwa rais. Yeye mwaka amefika, ameona kila kitu. Hii ni safari, hii ni uchaguzi ya kukomboa nchi yetu, kwa sababu tuko katika hali ya hatari. Nchi hii ikiingia kwa mkono hiyo jamaa, nchi imekwisha. Hakuna nchi tena ambayo inaitwa Kenya. Wewe angalia nchi ambayo itaongozwa na Ruto na Gachagua, hiyo ni nchi kweli? Hata South Sudan ni afadhali. Wewe angalia ati Ruto mwenye anafuata ni Gachagua. Na unajua bahati akiwa rais na kitu imfanyikie, Mungu aepushe, ati Gachagua ndio anakuwa rais ya Kenya. Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali. Akikuangalia namna hii huwezi kuangalia mara ya pili. Unaangalia huko kando unasema wacha niangalie upande mwingine. Huwezi kuangalia sura mara mbili, I'm telling you. Mimi niko naye kwa bunge sasa hii mwaka 3. Kwanza yeye ni mtu ambaye amekaa bunge hata hajamaliza term moja, ati huyu ndio anakuwa deputy president. Term moja hata hajamaliza. Hii ni mambo ya kuchezea wananchi ya Kenya. Na wanafikiri wananchi ni wajinga. Wanasema ati tunataka kusaidia mama mboga, sijui bodaboda. Swali ambayo Wakenya wanajiuliza kila siku, nani alitupeleka sisi hapa chini kwanza? Nani alitupeleka hapa chini? Sasa mwenye amekupeleka hapa chini anaweza peleka wewe juu. Mwenye amepora mali yako akiwa juu anaweza toa wewe chini. Ujinga kama hiyo tuache, asituletee. Sisi tunajua rais ni Raila Amolo, Governor, His Excellency the Governor of Narok. Then we walike baba governor. Asante sana.